Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiyo ameitengenezea njia Wizara ya Maliasili na Utalii ikafanya vizuri sana kwenye swala la ukuaji wa utalii nchini kupitia The Royal Tour, kwa maana filamu yetu ambayo imetangaza vyanzo vingi ambavyo tunavyo nchini na hifadhi zetu, na baadaye tukafanya vizuri na kwa East Africa na ikiwezekana kwa Afrika nzima, tukawa tunaongoza kwa idadi kubwa ya watalii ambao wamekuja kutokana na hii filamu ambayo Mheshimiwa Rais ameitengeneza. Kwa hiyo nipongeze sana hilo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya. Lakini cha pili niweze kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kakangu Mchengerwa. Ulikotoka umeacha miguu yako salama sana, kwa sababu unafahamu na wabunge wanafahamu na Watanzania wanafahamu kwamba kati ya wizara ambazo zilikuwa kidogo tuseme ziko kwenye utulivu ilikuwa ni Wizara ya Michezo, lakini ulivyopita wewe umeonyesha kwamba Wizara ya Michezo inaweza kuwa ni wizara ambayo Watanzania wote wakajivunia, lakini kelele zote zikawa zimeisha, lakini pia business as usual ikawa imeondoka kwenye Wizara ya Michezo, na hatimaye kila moja anakumbuka miguu iliyokanyaga kwenye Wizara ya Michezo, wewe pamoja na Katibu Mkuu Dr. Abasi ambaye mnashirikiana kwa karibu sana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Na haya kwetu ni matarajio kwamba hata kwenye wizara hii, Wizara ya Maliasili na Utalii, wizara ambayo kwa kweli kwa historia mawaziri wengi sana hawajadumu kwa muda mrefu kutokana na changamoto ambazo zipo kwenye wizara hii, lakini tunaamini utaenda kuwa mwarobaini kwa ajili ya kutusaidia kutatua changamoto hizi. Mheshimiwa Waziri, la kwanza mimi nitazungumzia mambo la ongezeko la wageni. Kwanza ongezeko la wageni tunaona kabisa takwimu zinaonyesha kwamba tumetoka kwenye milioni 1.700,000 na baadaye tumefika milioni 3.800,000, kwa maana wageni wameongezeka kwa wingi sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi na ushauri kwenye jambo hili. Ushauri wangu wa kwanza, tengeneza chain, mnyororo wa jinsi gani mgeni ameingia, amehudumiwa, amefika hifadhini, amelala, ametoka kwenye nchi yetu, na in your records ujue mtalii huyu, je, alirudi au hakurudi? Kwa sababu takwimu zinaonyesha pia tuna changamoto ya watalii kuto kurudi. Sasa je, sababu ni nini? Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nataka kuifanya hii wizara iwe ni ya kitofauti na watalii ongezeke zaidi, naomba usaidie kujua chain. Nimejifunza watu wanaokaa muda mrefu na watalii ni pamoja na madereva, kwa maana kwenye tour guiders. Wanajua mambo mengi sana ambayo watalii wanayazungumza. Usibezi sana kuzungumza na hawa ambao ni stakeholders wa sekta ya utalii, kwa maana hawa wakubwa, lakini nenda kwa hawa chini ambao ni madereva na hata tour guiders wale wadogo, wapagazi pia, jifunze watalii wanazungumza nini kuhusu utalii wetu ndani ya nchi. Kwa hiyo unaweza kujifunza mambo mengi sana Mheshimiwa Waziri, ambayo yanaweza kusaidia sekta yetu ya utalii kukua. Lakini pia vyanzo vya hifadhi za utalii zimekuwa ni zile zile kwa muda mrefu ambazo zinatamkwa. Sasa Mheshimiwa Rais amekuwa na mpango wa The Hidden Tanzania. Ni muda mwafaka sasa na nyie kwenda kuionyesha dunia kwamba Tanzania kuna vivutio tofauti na hivi vya Serengeti na maeneo mengine. Mojawapo ikiwa ni hifadhini kwetu Kitulo, ambapo ni jimbo la wilaya ya Makete. Pale Kitulo ni moja kati ya hifadhi ya tofauti kabisa barani Afrika. Utofauti wake ni kwamba ni hifadhi ya maua, ni bustani ya Mungu, ambayo Mheshimiwa Waziri nadhani mnaweza mkatumia pia hifadhi hii ikaweza kutusaidia. Na Mheshimiwa Rais ametupatia barabara ya lami ya kutoka Mbeya kwenda Makete. Sasa hizi itapita katikati ya hifadhi. Kwa hiyo ni muda mwafaka mradi wa Regrow ukaenda kuisaidia hifadhi ile ikakua na ikawa na manufaa kwa ajili ya wananchi wetu wa jimbo la Makete, lakini na Watanzania wenzetu wote. Ikiwemo pia Mheshimiwa Waziri, ni kuombe kuongeza idadi ya wanyama. Mlitupatia pundamilia, mmetupatia wanyama wengine swala, tunaomba muongeze idadi ya wanyama kwenye hifadhi hii kwa sababu ya kuendelea kukuza hifadhi zetu. Na Mheshimiwa Waziri, kwenye hili jambo pia la kukua kwa maana ongezeko la wageni, ni kuombe sana, flow imekuwa ni kubwa sana ya wageni kwenye taifa letu. Jambo ambalo tumepata changamoto ni malazi. Tulienda Karatu na unakumbuka tulivyokuwa kule, tumeona flow ya watalii ni kubwa, vyumba vya malazi vimeisha kabisa. Sasa sekta za kibenki zimeelekea sana kwenye sekta ya kilimo na sekta zingine. Ni muda mwafaka sasa Mheshimiwa Waziri kukaa katikati na benki, ukazungumza nazo, ikiwemo benki ambayo serikali ina hisa nyingi, Azania Bank, ikaweza kusaidia na ikaweza kutangaza fursa za Watanzania kukopa na kujenga na kuwekeza kwenye sekta ya utalii ili utalii wetu uweze kuongezeka. Mheshimiwa Waziri, Jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia ni jambo la reforms. Mheshimiwa Waziri, lazima ufanye reforms. Na ili mimi niseme kwa sekta yako ya utalii, hatuwezi kuendelea na business as usual kwenye swala la uendeshaji wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Watakukasirikia, watakuchukia, watafanya kila kitu, lakini Mheshimiwa Waziri lazima ufanye reforms. Reforms ya kwanza ni namna jinsi gani tunaweza kutangaza utalii wetu. Mheshimiwa Waziri, ukumbuke kwamba sisi tuko kwenye namba 1 barani Afrika kati ya taifa lenye vivutio vya asili. Tanzania tunaongoza barani Afrika. Hasa haiwezekani kwenye mataifa madogo kuliko Tanzania yanafanya vizuri kwenye sekta ya utalii, tena wana kivutio kimoja tu, inawezekana ni nyani, lakini sisi tuna vivutio vingi, tumeshindwa kufanya vizuri kwenye utangazaji wa utalii wetu. Hasa niombe kupitia bodi ya utalii Tanzania na imani kubwa sana na mkurugenzi wa bodi, kwa sababu ukimsikiza mawazo yake ni makubwa sana, muweze kwenda kutangaza utalii zaidi kuliko hapa ambapo Mheshimiwa pia Rais ametangaza. Nimeona una mpango wa kutangaza kupitia kwenye timu za mipira, kwa maana kwenye michezo mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Waziri, tusirudi kwenye mkenge ule ule. Wakati ule tulitangaza utalii wetu kupitia Sunderland, ikaende ikazama na utalii wetu. Sasa ni muda mwafaka kwenda kutafuta timu ambayo ina consistency nzuri kwenye performance ambazo zitaenda kutufanya tusikike na tufanye vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, nina records, mimi nimekuwa ni mdau wa michezo na umekuwa mwanasheria kwenye mpira wetu Tanzania. Unajua kabisa timu inapofanya vizuri na watu wanaongezeka kwenye kuisupport, na inapofanya vibaya na watu wanatoweka. Sasa mnavyoenda kutafuta hizi timu, kama mnatafuta ni timu kama ni Manchester, kama ni Real Madrid, kama ni PSG ni nini, ninaomba Mheshimiwa Waziri usiingie mkenge wa kutafuta timu ndogo ndogo zikazama na utalii wetu. Kwa sababu gani Mheshimiwa Waziri? Nimejifunza sana hilo kupitia Sunderland ambavyo jinsi iliweza kutoweka. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, lazima kwenye kuongeza watalii tuwe na neno moja la kuitangaza taifa letu, tutambulike kwa neno moja. Leo hii ukienda huyu anasema Visit Tanzania, ukitoka huyu anasema Tanzania ni forgettable, sijui mwingine anaenda hivi. Lazima tuwe na slogan moja ya kufanya utalii wetu utambulike kwa namna moja kwenye taifa letu. Kwa hiyo hiyo reforms zingine utaendelea kuzifanya Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri ni swala la Ngorongoro. Tumehamisha Watanzania wenzetu pale, wameelekea kule Handeni kwa maana ya kupisha uoto asili wa Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, lile jambo lazima mchakato uende haraka sana. Kumbuka kwamba maadui zetu na marafiki zetu wa karibu hawatutakii mema kuona sisi tunafanya hili jambo. Tulijitanabaisha, tulijionyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya hilo jambo na tumeweza kwa kiwango kikubwa, na nipongeze Mheshimiwa Rais. Lakini kuendelea kudelay, wale watu unaweza kuona wameanza kurudi sasa, wanarudi kwa njia tofauti tofauti kupitia makongamano kuhamasisha vitu kama hivi. Acha huu mchakato tumalize kwa haraka. Andika historia Mheshimiwa Waziri kwamba ulikamilisha hii safari kwa haraka ili wananchi wetu wa Ngorongoro wapate eneo salama na mchakato wa Ngorongoro uishe. Majirani wanatumia hawa watu kwa ajili ya kutugombanisha, majirani wanatumia hawa watu kuhakikisha kwamba utalii haukui, majirani wanatumia hawa watu kuhakikisha kwamba tunakwama. Kwa hiyo mchakato wa Ngorongoro uweze kukamilika vizuri. Mheshimiwa Waziri, jambo langu lingine ni kwenye swala la migogoro. Kwanza nikupongeze. Umeshaanza ziara ya kuzunguka kwenye mawizara, kwenye mikoa tofauti tofauti. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana, changamoto ya mawaziri 8 ambao walikuwa wanazunguka, lazima tukubali, na changamoto ilikuwepo. Mara nyingi walikuwa wanafika muda mwingine mikoani, hawafiki kwenye kiini kabisa cha migogoro kule chini. Sasa tumia fursa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, nenda kwenye maeneo yale, kwa sababu migogoro yetu mingi Tanzania ni kwa sababu ya kukosa ushirikishwaji. Ukiwasikiliza wale wananchi walivyokuwa wanakupongeza juzi kwamba toka waisikie serikali, wewe ndio waziri wa kwanza umegusa kufika kule Serengeti na ukawasikiliza. Lile jambo sisi kama wabunge tunajifunza, kumbe wananchi wako tayari kupokea maelekezo ya serikali, lakini changamoto ni kwamba serikali haiwafikii. Wanafika pale wanawaamrisha wananchi, hawawashikirishi. Kuto kuwashirikisha wananchi ndio mnasababisha migogoro mikubwa zaidi. Ni vema mkafika pale mkakutana na wazee wa eneo lile, mkakutana na wenye viti wa vijiji wa eneo lile kwenye maeneo tofauti. Na utakapokuja hapa Mheshimiwa Waziri, ni kuombe utupe umeainisha migogoro mingapi mikubwa nchini ambao una mpango wa mkakati nayo ya kwenda kuitatua. Kwa kweli nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukuteua. Kitendo cha kufika kule Serengeti kimetupa majibu ya kwamba sehemu kubwa ya viongozi hawafiki chini kwenye migogoro. Wananchi hawana changamoto kabisa. Kwa mfano mimi kule Makete sasa tumeanza migogoro tena na hifadhi ya TANAPA kwa sababu wananchi hawakushirikishwa. Kwa hiyo ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri na kupongeza kwa sababu umenisaidia kumaliza migogoro kwenye Mpanga Kipengere na wananchi wa Makete, na washukuru sana watu wa maliasili na utalii. Lakini Migogoro kati ya TANAPA Kituro na wananchi wangu wa vijiji vya Makwaranga, Isaplano na maeneo ya Igenge, maeneo mengine kama Makwaranga, maeneo kama Kigala, ninaomba yametokana kwa sababu TANAPA akifika wanachomeka beacon wanaondoka. Hii sio taratibu mzuri. Taifa letu halina shida sana migogoro. Migogoro inatengenezwa na sisi viongozi. Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri. Lakini baada ya kusema hayo Mheshimiwa Spika, niseme jambo moja tu kwamba ninamtakia kila la heri Mheshimiwa Waziri, ulifanya vizuri kwenye wizara iliyopita ya michezo na
Muda. Kengele ya pili imegonga. Kengele ya pili imeshagonga.
nashukuru Mheshimiwa Waziri, nimtakie Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana, nimtakie kila la heri Mheshimiwa Waziri. Wewe ndio Ronaldo wetu, wewe ndio Messi wetu, tumekuachia mchezo huu ucheza. Asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.